Msomaji wako ni Tatu Karema na kwanza ni muktasari wake. Urusi yatangaza kuchukua udhibiti kamili wa kiwanda cha chuma cha Azovstal. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky apendekeza makubaliano rasmi na washirika wa nchi hiyo kupata fidia ya Urusi. Na WHO yathibitisha idadi ya visa 50 vya maambukizo ya homa ya nyani kote duniani. Habari kamili. Moscow. Wizara ya ulinzi ya Urusi imetangaza kuwa vikosi vyake vimechukua udhibiti kamili wa kiwanda cha chuma cha Azovstal katika mji wa bandari wa Mariupol nchini Ukraine. Kwa wiki kadhaa sasa, wapiganaji wa Ukraine wamekuwa wakipinga shambulio la Urusi dhidi ya kiwanda hicho, lakini kamanda wa kikosi cha Azov alitoa amri ya kuacha kutetea jiji hilo. Kundi la mwisho la wapiganaji hao wa Ukraine waliokuwa wamejificha katika kiwanda hicho walijisalimisha jana kwa vikosi vya Urusi. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema walipewa ishara wazi ya kuondoka katika kiwanda hicho na kuokoa maisha yao. Kiwanda hicho kilikuwa ngome ya mwisho ya Ukraine huko Mariupol. Kiev. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky jana alipendekeza makubaliano rasmi na washirika wa nchi hiyo kupata fidia ya Urusi kwa uharibifu uliofanywa na vikosi vyake wakati wa vita nchini humo. Zelensky ambaye anasema Urusi inajaribu kuharibu miundo mbinu ya Ukraine kwa kadri inavyoweza, ameongeza kuwa mpango kama huo utaonyesha mataifa yanayopanga vitendo vya uchokozi kwamba yatalazimika kulipia matendo yao. Katika hotuba yake kupitia njia ya video, Zelensky amesema kuwa anakaribisha mataifa yote washirika kutia saini makubaliano ya kimataifa na kuunda utaratibu wa kuhakikisha kwamba kila mtu aliyeathirika kutokana na vitendo vya Urusi anaweza kupokea fidia kwa hasara aliyopata. Zelensky amesema chini ya makubaliano kama hayo, pesa na mali ya Urusi katika mataifa yaliyotia saini makubaliano hayo zitazuiwa na kuelekezwa katika hazina maalum ya fidia. Berlin. Wizara ya ulinzi ya Ujerumani imesema kuwa nchi hiyo itawasilisha mizinga 15 ya kwanza nchini Ukraine mwezi Julai inayoweza kutumika dhidi ya shabaha za ardhini na hewani na pia dhidi ya ndege za kivita, helikopta na makombora. Hatua hii inafuatia mazungumzo kati ya waziri wa ulinzi wa Ujerumani Christine Lambrecht na mwenzake wa Ukraine Oleksiy Reznikov. Makubaliano hayo pia yanajumuisha usaidizi wa mafunzo kutoka kwa jeshi la Ujerumani Bundeswehr, kutolewa kwa risasi takriban 60,000 na utoaji wa mizinga 15 zaidi katika msimu wa joto. Ujerumani pia imeahidi kutuma mifumo mbalimbali ya silaha nchini Ukraine. Ukraine imesema kuwa Ujerumani inajivuta katika kuwasilisha mifumo mikubwa ya silaha. Brussels. Shirika la Afya Duniani WHO limethibitisha idadi ya visa 50 vya maambukizo ya homa ya nyani kote duniani. WHO imesema kuwa visa hivyo vimethibitishwa katika mataifa 11 ambayo kwa kawaida hayana virusi hivyo. Hapo jana, Ujerumani, Ufaransa na Ubelgiji zilithibitisha visa vyao vya kwanza na kuwa mataifa ya hivi karibuni zaidi barani Ulaya ambapo virusi hivyo vimeenea. Wiki iliyopita, Uingereza, Uhispania, Italia, Marekani, Austria, Sweden na Canada ziliripoti kuhusu visa vya maambukizo. Maradhi hayo yanachukuliwa kuwa ya kawaida katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambapo yaligunduliwa kwa mara ya kwanza kwa wanadamu mnamo mwaka 1970. Ugonjwa huo ni sawa na ndui, lakini madhara yake ni madogo. Dalili za ugonjwa huo ni pamoja na homa na upele, huku wengi wa wanaougua wakipona ndani ya wiki kadhaa. Unaendelea kusikiliza taarifa hii ya habari za ulimwengu kutoka DW mjini Bonn. Seoul. Rais wa Marekani Joe Biden na mwenzake wa Korea Yoon Suk Yeol watajadili kuhusu ushirikiano wa nyuklia na tishio lililotolewa na Korea Kaskazini wakati wa mkutano wa kwanza wa nchi hizo mbili hii leo. Haya ni kwa mujibu wa afisa mmoja mkuu wa serikali ya Marekani. Afisa huyo amesema kuwa Marekani iko tayari kwa diplomasia na Korea Kaskazini na iko tayari kushirikiana na mataifa mengine katika kanda hiyo kusaidia na masuala yanayojumuisha kile kilichotajwa kuwa janga baya la virusi vya korona nchini humo ama nchini Korea Kaskazini. N'Djamena.
Chad imeihimiza Mali kujiunga tena na kikosi cha nchi tano za ukanda wa Sahel kinachojulikana kama G5 Sahel cha kukabiliana na ugaidi katika ukanda huo. Katika taarifa hapo jana, ofisi ya urais wa G5 Sahel ambayo kwa sasa unashikiliwa na Chad imesema kuwa rais wake Jenerali Mahamat Idriss Déby Itno anaihimiza Mali kutafakari upya kuhusu msimamo wake. Siku ya Jumatatu, uongozi wa kijeshi nchini Mali ulitangaza kujiondoa katika kundi hilo ambapo pia linazijumuisha Niger, Mauritania na Burkina Faso, ikishtumu kundi hilo la G5 Sahel kwa kuwa chombo cha taifa la nje. Mali ilikuwa inalenga Ufaransa ambayo uhusiano kati ya mataifa hayo mawili umezorota sana tangu mapinduzi ya kijeshi mnamo Agosti mwaka 2020. Hatimaye Geneva. Umoja wa Mataifa umeonya jana kuwa takriban watu milioni 18 kwenye ukanda wa Sahel wanakabiliwa na hatari ya baa kubwa la njaa katika kipindi cha miezi mitatu ijayo. Shirika la mpango wa chakula duniani WFP limesema kuwa kiwango cha msaada wa chakula tayari kimepungua katika baadhi ya maeneo yaliyoathirika na kinatarajiwa kupungua zaidi iwapo wafadhili wa kimataifa hawataongeza msaada wao. Akihutubia wanahabari, msemaji wa WFP Jens Laerke amesema kuwa watoto milioni 7.7 walio chini ya umri wa miaka 5 wanatarajiwa kukumbwa na utapiamlo katika eneo hilo la Sahel. Kulingana na Laerke, hali hiyo imefikia viwango hatari nchini Burkina Faso, Chad, Mali na Niger. Umoja wa Mataifa umetoa dola milioni 30 kutoka kwa hazina yake kuu ya kukabiliana na dharura kwa mataifa hayo manne. Ukanda wa Sahel unakumbwa na hali mbaya zaidi ya ukame tangu mwaka 2011. Na kwa kukamilisha taarifa hii ya habari, huu hapa tena muhtasari wake. Urusi yatangaza kuchukua udhibiti kamili wa kiwanda cha chuma cha Azovstal. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky apendekeza makubaliano rasmi na washirika wa nchi hiyo kupata fidia ya Urusi. Na huo ndo mwisho wa taarifa ya habari za ulimwengu kutoka DW.